بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tuendelea na darsa yetu ya kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى. Tulikuwa tumeanza kutaja ahadith zinazofungamana na ad'iya na adhkar alizozifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam na walizokuwa wakiomba nazo salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Na leo insha Allah ta'ala tutaanza na hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أبو ربيعة سنان قال حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أخذ النبي صلى الله عليه وسلم غصنا فنفضه فلم ينتفض، ثم نفضه فلم ينتفض، ثم نفضه فانتفض. قال: إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ينفضن الخطايا كما تنفض الشجرة ورقها. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua kitagaa cha mti kilichokuwa na majani, kisha akakikukuta kijani au kitagaa kama kile mara ya kwanza, majani yasianguke, mara ya pili, mara ya tatu alipokukuta majani yote yakaanguka chini, kikabakia kijiti peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, inna subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allah, hakika mtu kutamka subhanallah na alhamdulillah na kalimatu tauhid la ilaha illa Allah yanfudhna alkhataya kama tanfudhu ash-shajaratu waraqaha, ni yenye kumsafisha mtu kutokamana na madhambi kama vile mti unavyokuputika kutokamana na majani yake. Ule mti ukikauka, namna majani yanavyoanguka, ndiyo mfano wa mtu kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, namna yale madhambi yanavyoanguka kutoka kwa mtu kama huyu. هذا الحديث فيه الترغيب من الإكثار من الذكر والتسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. Hii hadith ni katika kutuhimiza kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha kuleta tasbih na tahmid. Tasbih ni subhanallah na tahmid ni alhamdulillah, والتهليل أي لا إله إلا الله، والتكبير الله أكبر. Na kuna hadithi nyingi sana zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza kuleta hizi adhkar. Miongoni mwa hadithi hizo قول النبي صلى الله عليه وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر ولا إله إلا الله خير لي مما طلعت عليه الشمس، أو أحب إلي مما طلعت عليه الشمس.
Leo asubuhi kunapopambauka jua likachomoza, huwa lile jua huchomoza katika ulimwengu kwa vitu aina mbalimbali ambavyo watu huviona vina thamani sana, katika majumba, vipando na mengineo katika mambo ya thamani au vitu vya thamani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi kutamka subhanallah walhamdulillah wallahu akbar wala ilaha illa Allah napenda zaidi na ni bora kwangu zaidi kuliko kila ambacho kimechomezewa na jua katika siku kama ile. Bimaana ad-dunya wama fiha la tusawi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Haya maneno manne, dunia na vilivyomo ndani yake havifiki thamani yake mtu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhikri kama hizi. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi wa bihamdihi au wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma baina as-samai wal ard. Subhanallah ni yenye kuwa, walhamdulillah ni yenye kujaza mizani ya mja siku ya Kiyama. Kalima ya alhamdulillah na subhanallah na alhamdulillah ni vyenye kujaza ajiri yake baina ya mbingu na ardhi. Na hii ni fadhila kubwa pia Mtume sallam ameitaja katika hadithi nyingine. Almuhim, ahadithi ni nyingi katika kutuhimiza kuleta hizi dhikr kama zilivyotajwa, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah. في هذا الحديث فضل الدعاء بتلك الكلمات وأنه يكفر الخطايا. Katika hii hadithi muna fadhila ya mja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na maneno haya na kuwa ni yenye kumfutia madhambi yake. Kadhalika fihi isti'malu alwasail allati tu'inu ala alfahmi wa tarsikh almaluma. Pia hapa muna faida ya kuwa yajuzu kutumia njia ambazo zitasaidia katika kuwafahamisha watu kile ambacho umekusudia kuwafahamisha nacho. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameokota kijiti ambacho kina majani akakukuta ili kuonyesha namna madhambi yanavyomwacha mja akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhikr aliyoitaja. Kadhalika fihi fadlu at-tasbih wat-tahmidi wat-tahlili wat-takbir. Katika hii hadithi tunaona fadla ya tasbih na tahmid na tahlil, na kuwa hizi ni adhkar ambazo zina fadla nyingi sana ndani yake. Qala rahimahullahu ta'ala, qala fa'ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun faqala, huwa al-Abbas ammi an-nabi sallam, alikuja kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah, ayu ad-du'ai afdal au dullani ala du'ain ad'u Allah biha. Katika riwaya al-Abbas radhiyallahu anhu wa arda, sahaba amuuliza, ya Rasulullah, ayu du'ai afdal, dua gani ni bora zaidi ni muombe Allah subhanahu wa ta'ala? Qala salillaha al-afwa wal-afiyata fi dunya wal-akhirah, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na pia al-afia, akusalimishe kutokamana na kila shari fi dunya wal akhirah. Al-afia ni mtu kuepushwa na kila jambo la shari hapa duniani na kesho akhira. Thumma atahu al-ghad faqala ya nabiy Allah, ayu ad-du'a afdal? Huyu sahaba akaja tena siku ya pili kamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, dua gani ni bora zaidi? Qal, Mtume sallam akamwambia, salillaha al-afwa wal-afiyata fi dunya wal-akhirah, fa idha u'tita al-afiyata fi dunya wal-akhirah faqad aflahta. Akamwelekeza huko huko, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na umuombe akuafu al-afia Akusalimishe kutokamana na shari za dunia na akhira, kwani Allah akikupa afya ambao ndio huo usalama katika hii dunia na kesho akhira, basi wewe umefaulu, umefaulu. Tizama dua za Mtume sallam, ni dua fupi zenye maneno machache, lakini ndani yake zimebeba maana nzito na kubwa sana. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dunya wal-akhirah. Khalas, ukisema maneno haya tayari ndani yake umekusanya kheri yote ya dunia na akhira, na ndani yake umemuomba Allah akuepushe na shari yote fi dunya wal akhirah, kwa maneno haya machache. Na hapa mna faida ya kwanza, fihi hirsu sahaba ala ma'rifati afdali dua, pupa waliokuwa nao masahaba katika kujua ni ipi dua iliyo bora zaidi. Kadhalika fihi fadl hadha dua, ndani ya hii hadithi tunaona fadla ya hii dua, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dunya wal-akhirah. Kadhalika fihi anna man u'tiya al-afiyata fi dunya wal-akhirah faqad faz, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa afya, yani atamsalimisha na shari na kumpa kila kheri hapa dunia, katika hii dunia na kesho akhira, huyu bila shaka amefaulu, huyo amefaulu. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن الجريري عن أبي عبد الله العنزي عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أحب الكلام إلى الله سبحان الله لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، لا حول ولا قوة إلا بالله، سبحان الله وبحمده. Maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kusema subhanallahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, wala hawla wala quwwata au la hawla wala quwwata illa billah, subhanallah wa bihamdihi. Fi hadha alhadith بيان أنواع من الذكر لها فضل كبير. Katika hii hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam atubainishia aina ya utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ndani yake muna fadhila kubwa na ajri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni haki kwa ile fadhila iliyokuja katika hii hadithi kuyatakikana Muislamu awe na pupa katika kuileta hii dhikr anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhikr kama hii laysat muqayyada biwaqtin muayyan, haikufungwa na wakati maalum, bimaana wakati wowote waweza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia dhikr kama hii aliyotufunza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fihi fadlu hadha ad-du'a, katika hii hadithi kuna fadla ya hii dhikr na dua. Kadhalika fihi ithbatu sifat almahabba lillahi ta'ala kama yaliqu bijalalihi, ndani yake muna kuthibitisha sifa ya mahaba kuwa Allah hupenda, kupenda ambako kwalingana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii, fihi anna hadha ad-du'a min ahabbi al-kalami ila Allah ta'ala, hii dua ni katika maneno yanayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lima tadhammanahu min tauhidin wa tahmidin wa tanzihin, kwa sababu ndani yake muna tauhid, muna kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na muna kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله: حدثنا الصلت بن محمد قال حدثنا مهدي بن ميمون عن الجريري عن جبر ابن حبيب عن أم كلثوم ابنة أبي بكر عن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وأنا أصلي وله حاجة فأبطأت عليه. عائشة رضي الله عنها، na haya ndio maneno kila siku watukumbushana katika hii hadithi, asema siku moja aliingia kwangu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nilikuwa nasali, yani naomba dua, nilikuwa naomba dua, sababu dua ito sala. Walahu hajatun, na Mtume sallam alikuwa ana kitu yuhitaji, nisubiri mimi nimkidhie lile jambo ambalo yalitaka. Fa abta'tu alayhi, nikachelewa, dua ndefu naomba, nikachelewa. Qal, Mtume sallam akasema, ya Aishatu alayki bijumali duai wa jawami'ihi, ewe Aisha, alayki bijumali du'a wa jawami'ihi, shikamana na dua ambazo zimekusanya mambo mingi katika lafdhi fupi chache, shikamana na dua hizo. Sisi hatutaki, sisi tunataka zile ndefu ndefu ndio tusikia raha zile jana tukazitaja hapa, Allahumma taqabbal minna salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa i'tidalana wa sujudana wa julusana wa taubatana wa kadhanana, yani na raha kabisa, sio? Usikia hizo bana, raha kabisa. Lakini leo akaje imamu kwa mfano salatu tarawih Ramadhani, kisha ikafika witri, akaleta ile kunuti, ile dua aliyofundisha Mtume sallam peke yake, kisha akaongeza rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Haya, akaongeza Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kisha Allahu akbar akarukuu. Sasa dua gani hizi? Dua fupi fupi hizi, watu Makka kwenyewe dakika 45. Mashaallah, ile dua ya khatmi ile shaifadhiwa ya haram. Maimamu wa kwetu siku ya kwanza tu washahitimisha Quran, manake anaihifadhi ile dua, anaihifadhi mpaka siku Allahumma ij'alna 'inda khatmi alquran min alfaizin. Kumbe ajui hii yasomwa wale wasoma baada ya kuhitimisha, na pia ni bid'a, si sunna. Lakini yeye atia ile dua usiku wa kwanza, shekhe, usiku wa kwanza watu huko nyuma itikia amen amen, wafurahi kabisa. Na kuna wengine waudhika kwa sababu wajua si sunna, wale wanaojua si sunna hivi anavyofanya waudhika. Na imamu akiambiwa wewe bwana utawaudhi wengine bwana, wacha tulete nusu saa, dakika 20, mtu aleta adhiya za kushuka kwa mtindo huu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam Aisha, alayki bijumali duai wa jawami'ihi, bimaana aweza kutaja lafdhi fupi lakini ndani yake ikawa imebeba maana kubwa na mambo mengi sana ndani yake yakaingia. Tizama, Aisha sema falamma nsaraftu qultu ya Rasulullah, nilipomaliza nikamuuliza ya Rasulullah, wama jumalu duai wa jawami'uhu, hizi dua ambazo ni lafdhi chache na zimekusanya mambo mingi ni zipi? Qala, Mtume sallam akamfundisha, quli, sema, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa as'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw 'amal wa a'udhu bika min an-nar وما قرب إليها من قول أو عمل وأسألك مما سألك به محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك مما تعوذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وما قضيت لي من قضاء faj'al aqibatahu rushda. Maneno mafupi haya ambayo hayachukui hata dakika moja mtu kuyasoma, lakini ndani yake yamebeba kheri ya dunia na akhira, kheri ya dunia na akhira. Lakini sisi tuna upungufu katika hili, kuacha yale aliyoyafunza. Tizama Mtume salama hapa amemfundisha dua hii, omba. Kuna wengine atakwambia mimi nina shida zangu nyingine. Hakuna shida, omba, omba. Lakini bora zaidi kushikamana nini na yale aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hapa kuna fawaidi ya kwanza, fihi fadlu hadha dua, fadla hii dua adhim ambayo Mtume sallam amemfundisha kipenzi chake Aisha radhiallahu anha, na ni mkewe, na bila shaka atamchagulia kilichokuwa bora zaidi. Fihi fadlu Aisha wa kathratu ibadatiha, hapa kuna fadla ya Aisha na ibada zake nyingi alizokuwa akifanya, maana alikuwa akifanya ibada kwa wingi radhiallahu anha. Fihi istihbabu al-akhdh bijawami' ad-du'a wa hiya ma qalla lafdhuhu wa kathura ma'nahu. Hapa tunaona kupendekezwa kuleta jawami' ad-du'a, zile dua ambazo zimekusanya mambo makubwa mengi ndani yake katika maneno machache. Lafdhi zake ni chache lakini maana yake ni kubwa. Lakini nyie hamjaona hata katika vikao pengine mtu atakuleta dua, bana fulani tutie dua bana. Yule anayeambiwa tie dua atatafuta yule ambaye yuweza kuifanya ndefu, ile dua iwe ndefu sana. Sasa wao waona ikiwa ndefu ndio wanaomba mengi sana, na yaweza kuwa ndefu lakini yule aliyeomba rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ikawa yake imebeba mambo mingi zaidi kuliko yule aliyesoma ndefu ambao haina hii ndani yake. Kwa hivyo Mtume sallam ametuhusia tushikamane na jawami' ad-du'a, dua ambazo lafdhi yake ni chache lakini ndani yake imekusanya khairi nyingi. Kama kwa mfano hii dua tulisoma kabla ya hii hadithi, hadithi mbili nyuma, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya fi dunya wal-akhirah. Ukiangalia ni maneno machache sana, lakini ndani yake yamebeba khair ya dunia na akhira katika maneno machache. Na ukamwona mwingine ataka hiyo khair ya dunia na akhira kweli, lakini akaomba kwa maneno mingi sana, ambapo Mtume sallam ametufundisha kwa maneno machache mafupi ambayo ndani yake amebeba maana makubwa sana. Na hili ndilo lile jambo ambalo kila siku huwa tutanabaishana nalo, kuwa bora zaidi mtu kushikamana na adhiya alizoziomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wa naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.